Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji pia wa Majanta Online TV. Kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, basi hakikisha tu una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV. Bwana, kuna issue ambayo inaendelea sasa hivi na issue hiyo imefika viral sana, na hiyo ni kuhusiana na Dr. Mwaka na mke wake ambao inaonekana wametengana kwa muda mrefu zaidi, na kwa mujibu wa mke wake ambaye hivi karibuni alielekea pale baraza ambalo hili ni la kidini BAKWATA kwa ajili ya kuweza kuhakikisha pia wanasuluhisha huu ugomvi wao na mwisho wa siku wanatoa taraka kwa Dr. Mwaka pamoja na mke wake. Ni jambo ambalo lilienda viral sana, na baadaye ikaonekana mke wa Dr. Mwaka akawa analalamika tu kwamba BAKWATA wamekuwa wakimzungusha sana na jambo halikamiliki. Sasa baada ya hapo yeye mwenyewe Dr. Mwaka ameamua kujitokeza na kutolikalia kimya swala hilo na kuweza kuzungumza kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia social media, moja kati ya kituo cha mtandao wa kijamii, na tukizungumzia Global Online TV, na kuweza kusema kwamba yeye habishi swala la yeye ndoa kuvunjika, lakini anachokikataa yeye ni kwamba swala la ndoa yake kuvunjwa na wahuni. Nani hawa wahuni? Sasa hapo bila shaka wahuni anamaanisha ni BAKWATA. Kwa hiyo ni kama anawashika pabaya hivi BAKWATA kwamba kwa kuwaita wahuni. Yeye anachokitaka ndoa kama ni kuvunjika ielekee mahakamani na mahakama ijue mwisho wa siku mambo yaende kuvunjwa kwa namna hiyo, ili hata ikitokea issue yoyote pengine ya kugawana mali pamoja na vitu vingine vingi, basi mahakama ijue, lakini sio kupelekwa kwa wahuni na wahuni ambao hawana misingi yoyote ya kuweza kutoa talaka kwenye ndoa ya mtu yeyote ile. By the way, ameenda far away, na moja kati ya kitu ambacho ameweza kuzungumza ni kwamba mwanaume yeyote atakayemuoa mke wake yeye atamburuza mahakamani, atamburuza mahakamani na kwenda kumfungulia shtaka ni kwamba ameoa mke wa mtu. Wewe upande wako unadhani nini kifanyike kwa hili ambalo linaendelea kati ya Dr. Mwaka na mke wake, kwa sababu issue imeenda viral sana na mambo yamekuwa mengi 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 zaidi. Bwana, mimi nikwambie tu hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo Majanta Online TV tumekuwa tukiendelea kukusogezea. Hili ni sakata tu ambalo linaendelea kati ya wawili hao, Dr. Mwaka pamoja na mke wake ambaye anahitaji kuweza kuachana na mume wake Dr. Mwaka, lakini mambo yamekuwa ni mengi, inaonekana amekuwa akizungushwa sana. By the way, umeweza pia kuelewa kitu gani ambacho Dr. Mwaka anaendelea kukitaka kutoka kwa hawa bwana. Hakikisha tu una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kukusogezea kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.